Habari, karibuni darasani. Leo nina superstar kutoka Darling Tanzania, na kama ni mgeni hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Jina langu ni Farida Othman. Huwa nafundisha vitu vingi sana hususan katika swala zima la urembo na ususi kwa ujumla. Jamani, hii nywele leo nitakwenda kufundisha jinsi ya kusuka stichi na stitch ambayo itakuwa na muonekano mzuri zaidi. Nitaanza kwa kukata mstari, alafu nitakwenda tena kukata mistari mingine upande wa katikati. Nitakata almost mistari yangu minne. Hii nywele ya kwanza nitakuonyesha jinsi ya kuongeza kwenye stitch, alafu nywele inayofuatia nitakuonyesha jinsi ya kuanza stitch. Tunaelewana? Nywele unapoichota make sure kwamba unachota kidogo kidogo. Tunaelewana? Unachota kidogo kama partition. Kama una ukucha tumia ukucha. Kama hauna ukucha tumia hata kichana ili tuweze kupata hizi way ambazo unaziona katikati. Hivi vimistari mistari ndio vitaifanya nywele yetu sisi iweze kuitwa stitch. Na nywele tunaongezea upande wa juu kama hivi. Ukishaongeza, chukua nywele ya mteja. Umeona hivi? Unaibana alafu ndo unasuka. Ukiibana unabana tena na vidole viwili, kidole gumba na kidole hichi cha shahada, alafu unaenda unachota nywele nyingine. You see hivi. Umeona jinsi ya kubana nywele hapa. Hivi ndo tunachokiongea. Tunaelewana? Kama utakuwa una swali basi utaniuliza. Hapa nilikuwa nakuonyesha jinsi gani tuna uwezo wa kuichota hii nywele, lakini pia hauwezi ukachota nywele kama haujui jinsi gani ya kuianza. Kuanza itakuwa ni rahisi, lakini pia kama upande wa chini hautobana na kuchota nywele kwa vifungu vifungu vizuri, mistari ikatokea, basi stitch yako haitotokea. Nikukumbushe tu, hakikisha una subscribe. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mteja, karibuni sana, tunasuka nywele aina zote. Namba zetu ni kama hizo ambazo unaona kwenye skrini. Kwa wewe ambaye unatamani kujifunza zaidi, karibu sana katika group letu la WhatsApp. Utalipia 12,000 tu, tutaendelea kukufundisha nywele mbalimbali. Mbali na hapo, karibuni katika chuo chetu cha urembo na ususi. Chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote. Chuo kimesajiliwa, mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Karibuni sana, tuko Dar es Salaam, Tegeta, Azania. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo, tunazidi kuwakaribisha. Haya, tutaisuka sasa nywele yetu hii. Nilikwambia nitakuonyesha jinsi gani ya kwenda kuianza hii nywele. Upande wa chini sio tatizo sana kwa sababu tunaongezea tu kawaida kama ambavyo huwa tunaongezea knotless. Kumbuka leo tunasuka mistari, yani style ya mistari mistari. Tumeshakata line ya kwanza, tutakwenda kukata line ya pili. You see? Alafu hii line tutaigawanya vimistari vyetu. Kwa hivyo mistari pia vitashuka chini. Kwa mfano hapo kuna 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 6 na kuendelea mpaka kule mwishoni. Haya. Ukishakata nywele yako, umeshanyosha mistari vizuri, ile nywele igae kati kwa kati, alafu kata kinywele kidogo juu ambacho ndio hichi tutakianzia kusuka kama kibutu. Umeona hivi. Baada hapo utachukua nywele kidogo tu, alafu utakwenda kuongezea rasta upande wa juu. Ukiongezea hii rasta, suka mara ya kwanza, mara ya pili, alafu chota nywele ya mteja, ibane ile nywele ya mteja ndo ukaongezee rasta nyingine hivi. Ile rasta isuke mara ya kwanza, mara ya pili, chota nywele ya mteja. Ukishachota tena nywele hivi, ndo utaenda tena kuongezea rasta. Na unapochota kisha zile way zimenyooka vizuri. Okay, ndo utaenda kuongezea rasta tena juu hivi, ile rasta ibane, alafu suka mara ya kwanza, mara ya pili ndo unaenda kuchukua ile nywele ya mteja. You see? Nadhani kwa upande huu ambao nakuelekeza umeona vizuri zaidi ni kitu gani ambacho tunakifanya. Kwa hiyo utaibana nywele yako mara ya kwanza, mara ya pili ndo utaenda kuchukua nywele ya mteja ibane kabisa. Kwa rasta tunaongezea upande mmoja tu, hatuongezei pande zote mbili. Naomba ulinotice hilo. Umeona upande huu wa kulia ndo tunaongezea rasta tu, alafu tutasuka. Na rasta tunaongezea baada ya kuchukua nywele ya mteja. Hivi ukishachukua nywele ibane, suka mara ya kwanza, mara ya pili tunakuja kuchukua nywele ya mteja hii hapa, alafu tunaibana ndo tunaenda kuongezea rasta kama itakuwa bado haitoshi. Kama imetosha na maana utaendelea kusuka tu kawaida, hautaongeza tena rasta. Tunaelewana? Haya, kama utakuwa una swali sehemu hujaelewa niandikie kwenye comment hapo chini. Na kwa wewe ambao unatamani kujiunga na magrupu yetu ya WhatsApp ni shilingi 12,000, lakini pia tutaendelea kufundisha kusuka. Umejifunza popote pale kusuka, unatamani mwendelezo, unatamani upate mtu wa kumtumia feedback zako, zile kazi ambazo umezifanya, basi namba yangu ni hii ambayo unaiona kwenye screen. Ukiwahi kulipia ndipo ambapo utajifunza vitu vingi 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 zaidi. Kwa wale ambao ni wateja, karibuni sana. Sisi tunasuka nywele aina zote. Huduma na mafunzo ambayo tunayatoa ni ya uhakika. Jamani, wateja wetu, ofisini kwetu tuna sehemu ya saluni ambayo ni special kwa wateja tu. Kwa hiyo karibuni sana Kwa huduma nzuri na iliyoboreshwa zaidi. Okay, haya. Tutaenda tena kukata ile nywele ambayo ilibakia, tutakata mara mbili kati kwa kati. Kumbuka tumeshakata line ya kwanza ambayo ni mwanzoni nyuma ya kichwa mpaka kwenye sikio, tukaja kukata line ya pili, alafu tutaenda tutakata line ya tatu. Hii nywele ni nzuri sana na iko very unique, na kama unajifunza stitch hauwezi kusuka kwa kupeleka mistari nyuma. Hii style hii ni rahisi kwa wewe kujua kusuka sababu kote unazipata nywele vizuri. Kata hichi kinywele cha mbele kiache, alafu ile nywele inabakia gawa kati kwa kati. Ile nywele uloikata mwanzoni igawe mara tatu, anza kusuka kibutu kawaida kama hivi ambavyo unaona. Ukishasuka mara ya kwanza, mara pili, mara ya tatu, utakuwa na uwezo sasa wa kwenda kuanza kuchukua nywele ya mteja. Tunaelewana? Tutaongeza rasta kama hivi ambavyo unaona, alafu tutakwenda kuichukua nywele ya mteja hii hapa. Tutaibana, alafu tutakwenda kuongezea rasta. Utaongeza rasta kama hivi, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili utaenda kuichukua ile nywele ya upande wa pili kule. Alafu utaisuka mara ya kwanza, mara ya pili utakuja kuchukua nywele nyingine huku. Na usiongeze rasta kabla haujaichota nywele ya mteja, itakusumbua. Ibane nywele hivi ndo uongeze rasta. Ukifanya tofauti na hapo itakusumbua na utaona kusuka ni kugumu. Lakini kama utafuata maelekezo ambayo mimi nakupatia ni rahisi. Kuna watu wengine ambao mna tabia, nimeposti video na unatamani kujifunza, ile video unaiangalia juu juu, labda upo zako uko zako yani sokoni, unaangalia juu juu, husikilize maelezo, unaangalia tu vitendo. End of the day unakuta hauelewi kile ambacho unakifanya. Na ndio maana mimi natenga muda wangu na kuwekea sauti na kuonyesha na video. That means kwamba natamani ujue kile ambacho mimi ninakuelekeza. Sawa sawa. Kama utakuwa una swali, sehemu hujaelewa, niandikie kwenye comment. Namba zangu ni hizo unaziona kwenye screen. Unataka kuungwa kwenye group, hakuna maelezo mengi, lipia 12,000, njoo nikuunge kwenye group. Unapowahi kulipia ndivyo ambavyo utajifunza vitu vingi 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 zaidi. Kwa wale ambao tu ni wateja, karibuni sana, tunasuka nywele aina zote. Tuko Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu, chuo kimesajiliwa, tuko Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Karibuni sana sana sana. Tunaanzia ada shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000 kuendelea, inategemea na mwanafunzi anataka kusoma nini. Kwa wale wa hostel, hostel zetu kila mwezi utalipia shilingi 100,000, utapata maji, umeme, chakula, utajitegemea. Karibuni sana. So ninachoenda kukifanya, nafanya finishing upande wa chini, nitakwenda kuweka nini? Nitakwenda kuweka urembo ili kuifanya nywele yangu iwe na muonekano mzuri zaidi. Si unajua nimesuka nywele ambayo ni nzuri, kwa hiyo lazima finishing pia iwe nzuri. You see? Tumeweka urembo kama hivi ambavyo unaona, ambao unauona ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante kwa wewe ambao unaendelea kujifunza nasi, lakini kwa mafunzo mengi zaidi endelea, kisha umesubscribe channel hii, eka notification on, hautojutia muda wako. Kumbuka kusubscribe na washa alama ya kengele. Kwaherini.